Ulisafiri wapi?
Saudia.
Kufanya nini?
Kufanya kazi nilikaa huko 23.
Uko na miaka mingapi wewe? Sasa ulifanya kazi Saudia? Ulitoka na nini?
Hakuna, sikulipwa.
Ulikaa huko miaka mingapi?
Nilikaa miaka 3 na nusu.
Ulikuja na pesa ngapi?
Sikuja hata na shilingi, nilikuja na jela.
Uliingizwa jela?
Eh.
Wapi?
Riyadh.
Ulitokaje?
Nilikuwa kwa tajiri mwenye alikuwa kinyanya, nabadilisha pampers.
Kazi yako ilikuwa ni kumbadilisha pampers?
Pampers, eh.
Miaka 3.
Eh. Nikafanya kazi.
Ana pupu?
Eh, nabadilisha pampers. Hali vizuri, yanywa tu maji maji, na hiyo nyumba hana mtu mwingine isipokuwa mimi.
Anakunywa vitu, anakula vitu vya maji maji.
Eh.
Ni chakula hiyo?
Eh.
Na hicho chumba hakuna mtu?
Amna, hiyo nyumba nzima mi peke yake, juu na chini.
Ni ghorofa?
Eh.
Hakuna kijana?
Hakuna mtu mwingine.
Nani alikuajiri?
Huyo huyo kinyanya. Huyo kinyanya ndo ananilipa, eh.
Kinyanya. Anakulipa?
Eh, kafika alinilipa kama miezi.
Pesa anatoa wapi?
Anapewa na ndugu zake.
Ha?
Anapewa na ndugu zake.
Anapewa na Ndugu zake.
Ndugu zake. Eh.
Sasa unaishi na yeye kwa hiyo nyumba? Anatembea?
Atembei wala akai. Yalala tu.
Wewe unakaa na yeye?
Eh.
Nani anamuosha?
Si ni mimi tu.
Hiyo choo nani anatoa?
Mimi.
Miaka 3.
Eh. Tena nilikaa hiyo unilipi, ananiambia mimi sina pesa. Naambia basi nisafirishe nirudishe kwetu, hataki. Hataki mpaka nitia ndugu zake wananipiga.
Nani?
Ndugu zake wa kiume na wa kike.
Wanakuja wanakupiga?
Eh, kwa nini naitisha pesa na nala sina kazi? Wanaona ile kazi yenye nafanya ya kibibi si kali, sifanyi kazi kubwa yani. So anakataa kunilipa.
Sasa huko pia ulikuwa unaanguka?
Nilikuwa sianguki vile, lakini kuna wakati nilikuwa nikisikia kama nasikia kisunzi, napigia mama yangu mkubwa ambaye mama yangu na yeye ni mtu na nyanya aliolewa na bwana mmoja. My stepmother huyo ni Mkristo, ndio ambaye alinifanya mpaka nikapona. Saizi sina wasiwasi sana, lakini na afadhali. Alinipeleka kwa maombi kiasi, nikawa na afadhali, saizi naweza kuongea. Kitambo alikuwa wa kufunga kamba kabisa kwa nyumba.
Ulikuwa
wa kufunga kamba.
Unafunga kamba?
Nafungua kamba miguu na mikono.
Sababu ya hiyo hali?
Eh.
Sababu ukifunguliwa
nauma watu, nauma nakimbia.
Unataka damu?
Eh.
Sasa ukaishi na kinyanya?
Kaishi na kinyanya.
Miaka 3.
Miaka.
Ile pesa uliyopata miezi 6 ulipeleka wapi?
Nilimtumia mama zote.
Ametengeneza nao nini?
Alijenga.
Alijenga nini?
Alinunua plot akajenga nyumba.
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Kwa nalipwa 900 reali.
Ambao ni pesa ngapi ya huku?
27.
27.
Yes.
Miezi 6 akanunua shamba.
So guys, huyo msichana alikuja Saudi na 18 years na nusu. Cause saa hii ako Kenya na ako 23 na amesema alikaa Saudi miaka 3 na nusu. So alikuja akiwa 18 na nusu, which is not possible. Huwezi fika Saudi na hizo miaka. Hauwezi, eti unakuja kazi ya nyumba huwezi. Ingine guys, unalipwa 900. Hii 900 unalipwa for 6 months. Inaweza tosha kununua kiwanja na kujenga. Kwa nini watu mnadanganyanga? Mimi personally sifurahiangi nikiona mtu anaongea uongo kuhusu Saudi, manake hii Saudi imefaidisha, imesaidia watu wengi sana. And every time you guys go kwa media mnaongeanga nonsense about Saudi, vitu hazi make sense, hamtakai kuongelea mazuri ya huku. Utapata hii ni kikaragosi, hata akija ikanyanga Saudi. Ni mtu tu amelipwa hapo tu kuact. Ni mtu amelipwa tu kuzuia watu wengine wasikuje hii Saudi. Ati alikuwa anafanyia kazi mshushu. Mshushu mwenye haezi tembea, haezi, like anamchange diapers. At the same time anasema huyu mshushu alikuwa anamuitia madugu zake wamchape. Huyo ni mshushu ako na watoto ama ni mshushu ako na madugu zake? Si huyo ni mshushu wa kutetewa na watoto wake? Sasa itafika aje shushu mwenye ako na watoto aite madugu zake wamtete? Si wanaitanga vijana wao. You guys wacheni uongo, and if haujui kitu nyamaza, nyamaza.
Wacheni kupeleka nonsense. Kama mnalipwa kuenda kwa hizo makanisa ama kuenda kwa hizo media kudanganya, you guys have to stop. Muache kabisa, manake hakuna kitu mnasaidia. Na hata muongee aje, sisi wenye tuko huku tutajaribu wengine wenye wanataka kazi wakuje. Kama unataka kazi kuja, wachana na hizi nonsense zinaenda kufanyiwa kwa kanisa. Siku hizi madhabahu imegeuzwa kuwa sijui kiwanja ya kufanyia ya drama, sijui imegeuzwa nini, jukwaa ya kufanyiwa dramas na mauongo uongo mingi mingi. Ati ulikuwa Saudi for 3 years and a half, au mara au kulipwa. Kama au kulipwa, contract ni miaka 2, ulikuwa unakalisha nini miaka 3 kwa hiyo nyumba? Miaka 3 na nusu ulikuwa unafanya nini? Haukuwa unalipwa, ulikuwa unafanya nini kwa hiyo nyumba? Nonsense. Ati nilikuwa na 23 years na hauna haya ukidanganya kwa kanisa. Hao watu wanaongeanga nonsense kuhusu Saudi wanafaa washikwe kwanza, wagongwe makofi kiasi. Manake every time you want to trend on social media unaenda tu mahali unaongelelea Saudi. Na hamuna haya. Mimi hata sometimes nashindwa ni Mungu gani anakuanga kwa hizo makanisa. Kama huyu Mungu haonangi watu wakidanganya. Mungu mwenyewe hata tuachane tu na Mungu kwanza apumzike. Sisi wenyewe tunajua Saudi, pesa ya Saudi miezi 6 haiwezi nunua kiwanja na kujenga, haiwezi. 900 900 hizo ni 20 what? 29K kila mwezi, 29K for 6 months. Utajenga aje? Utajenga aje? Itatosha aje kujenga na kununua kiwanja? Unatufanya sisi wenye tuko huku tukae wakumbafu. Sisi wenye tumekaa huku for maybe 2 ama 3 years, unafanya tukae wajinga. Unafanya tujione as if sisi hatufanyi kazi. Wewe ndio ulikuwa unafanya kazi. Hadi uko na talent ya kujenga within miezi 6 na kununua kiwanja. Nonsense. Ongeeni vitu zina make sense. Acheni kuenda kupeleka vitu hazieleweki kwa media mkidanganyanga, oh sijui Saudi this, Saudi this. Kama ni ulikuwa una take care of shosho wa huyo wa kufungwa pampers, huyo shosho ni kumaanisha ako na watoto. Yes, ako na watoto wake. Sasa unasema aje ati shosho alikuwa anapigia mandugu zake na madada zake simu akuje wakupige? Achana na story za kusikia. Na if mnataka kufake story za Saudi, mwenye anakupea hizo story mwambie akupeleke, akupee kitu inaweza sikizwa na watu na ieleweke. Si kukupea story kama za mwenda wazimu. Uko kwa media tu na story zako kama za kimwenda wazimu fulani hapo unapeana. Watu sijui tunakuanga aje guys, sijui maanake huyo msichana ameongea ujinga. Huyo msichana ameongea ujinga kabisa. Jameni. But I guess si Mkenya. Huyo alienda tu kuentertain kanisa ya Pastor Ezekiel. Huyo alienda kuentertain kanisa ya Pastor Ezekiel na uongo. And if si kuentertain, she was paid to say so. She was paid ndo adanganya ongea hizo ujinga za hapo, but sisi tunajua ni uongo. Mimi nawaambia hata mkienda Kenya muongelee ubaya gani za Saudi ama vitu gani za Saudi. Tunajua zile mambo hutendeka Saudi na tunajua zile za uongo mnaongezea, and you can't convince us. Endeleeni kuconvince wenye wako Kenya ndo wasikubali kukuja. But still watakuja, watakuja manake mashida wako nazo ndo wanazielewa, so watakuja. Ati maybe siku moja mtu aingie kwa media aongee kitu ya maana kuhusu Saudi. Saudi kuna mtu amesomesha watoto wake wamegraduate university, wamemaliza form 4 akiwa hii Saudi. Kuna mtu amejenga cha ukweli, sio mkumbafu anadanganya eti alinunua kiwanja na miezi 6 na akajenga. Kuna mtu amejenga cha ukweli. Kuna mtu amenunua shamba cha ukweli. Kuna mtu familia yake haijawahi lala njaa tangu akanyange huku. Na hizo wengine wakiingia kwa media. Unajua mi guys, sahii nikirudi Kenya na in case sijafanya kitu na pesa yao kukaa, kuna kitu nitajifunia familia yangu, mtoto wangu hajaifukuzwa shule, familia yangu haijailala njaa nikiwa huku, vitu kama hizo. Si kwenda hapo kwanza kusema eti oh, walikuwa wananitesa. Walikuwa wanakutesa juu hutaki watu wakuulize pesa ulipeleka wapi. Sema tu, hata sijui watu mnafikirianga aje. But anyway guys, tujifunze kuongea ukweli na tujifunze ku appreciate. Hii Saudi inasaidikianga watu, si ndio guys? Thank you so much for watching. Tafadhali make sure umesubscribe.